من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا مصطفانا محمدا عبده ورسوله، وبعد. أما بعد، إخوة الأجلاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن التقوى أساس الحسنات. Watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wasieni watukufu Islam pia nami kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni vyema tukafahamu ya kuwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si vinginevyo bali ndiyo msingi pekee wa mafanikio mema hapa duniani na kesho akhera. Watukufu Islam, hatujaacha kuwa tupo ndani ya mwezi Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao ulida fihi sayyidul wujud, amezaliwa ndani yake bwana wa ulimwengu ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuzaliwa kwa mtume huyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume huyu, qul, sema ewe mtume kuwaambia watu wako, bifadlillahi, kwa fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabidhalika falyafrahu, kwa hayo wanapaswa wafurahi. Kwa mujibu wa aya hii na kwa mujibu wa wafasiri wanasema fadla hapa inakusudiwa ni Uislamu, yani kwa dini ya Mwenyezi Mungu ambao ni Uislamu uliokuwa nayo wewe kama Muislamu, basi unapaswa kujiproud kwa dini hiyo, unapaswa kufurahi kwa dini hiyo. Wa birahmatihi, na kwa rehma zake Mwenyezi Mungu. Hapa rehma ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama Qur'ani inavyoifasiri. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hatujakutuma wewe mtume isipokuwa uwe rehma katika nini? Katika ulimwengu. Kwa hiyo rehma hapa kwa maana ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi na wewe na mwingine tunapaswa kwanza kufurahia dini yetu ya Uislamu, lakini la pili tunapaswa kumfurahikia mtume huyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amezaliwa katika mwezi huu wa mfungo sita. Akasema kufurahi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa khairun, ni bora kufanya hivyo kufurahi, mimma yajma'un, kulikoni yale yote ambayo binadamu au Waislamu wanayakusanya. Kwa hiyo mtu yeyote atakapokuwa na mapenzi ya kweli juu ya mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapaswa kufurahia, lakini kufurahia kwa maana kwamba ni kutekeleza yale yote aliyoyaamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aliyoyakataza kuyaacha mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumtambulisha mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani anasema an-nabiyyu aula bil mu'minin, kwamba mtume huyu Muhammad ni mtume bora kwa waumini, min anfusihim, kulikoni nafsi zao. Kwa maana gani? Kwa maana ikitakikana mtu apoteze maisha yake, ikitakikana mtu adhalilike, ikitakikana mtu afirisike kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi awe bora, awe yuko tayari kufa, kudhalilika, kufirisika kwa ajili ya nani?
ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana leo hii unakuta kwamba watu wanatoa mali zao mbalimbali katika kuadhimisha mazazi ya mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wako baadhi ya watu na bughudhi kusema mnatumia hela nyingi, mnachinja mang'ombe na mamchere. Yaani yeye anaona kwamba mchere ni bora zaidi, ng'ombe ni bora zaidi, au fedha zake ni bora zaidi. Ushaona? Sasa sisi tunaona kwamba mchere, ng'ombe na vitu vingine havina thamani mbele ya nani? Mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapotumia ng'ombe, tunaona ni vitu vya kawaida. Mapenzi ya ng'ombe hayalingani sawa na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwamba an-nabiyyu aula bil mu'minina, mtume huyu Muhammad ni bora kwa waumini. Si bora tu, akasema min anfusihim, kulikoni hata nafsi zao. Na ndio siku moja Umar bin Khattab alisema kwamba mimi nampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikoni mali zangu, kulikoni watoto wangu, kulikoni wazazi wangu, kulikoni vitu vyote. Lakini mapenzi yangu naipenda zaidi nafsi yangu kulikoni mapenzi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa bado haujakuwa mu'min. Ili uwe mu'min, mapenzi yako juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawe juu zaidi kulikoni hata nafsi yako. Alipotangaza kwamba sasa hivi sana nampenda mtume kulikoni hata nafsi yangu, akaambiwa alana ya Umar, hivi sasa umeshakuwa ni mu'min wa kweli kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikoni unavyoipenda nafsi yako. Watukufu wa Islam, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba la yu'minu ahadukum, hawi mu'min wa kweli yoyote miongoni mwenu, hata akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi mtume niwe napendezwa zaidi kwa mtu huyo, min walidihi, kulikoni kuwapenda wazazi wake, wa waladihi, na kulikoni kuwapenda watoto wake, wanasi ajma'in, na kulikoni kuwapenda watu wote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ili uonekane kwamba wewe una mapenzi zaidi juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi usije ukapenda mali zako ukaona ubakhili kuzitoa mali zako kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaona ajabu, ukaona jambo kubwa kufilisika kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaona jambo kubwa kufa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima mapenzi yako yawe juu zaidi kulikoni mapenzi ya kitu chochote kile. Ndio maana kuna sahaba mmoja Maka pale aliingia kama vile mgeni pale katika mji wa Maka. Baada ya kuingia pale akawa na suhba sana, ana urafiki mkubwa na mapenzi makubwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa anafanya biashara zake katika mji wa Maka, biashara ambazo Mwenyezi Mungu alizibariki. Akawa na mfanya biashara mkubwa, akawa na majumba na mali nyingi. Lakini siku moja aliposafiri katika biashara zake, ndipo huku nyuma ikaja amri ya hijra, amri ya kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Bwana yule alipofika katika mji wa Maka, anaambiwa, shekhe, rafiki yako hapa ameshahama takriban na wiki au wiki mbili, hayupo tena hapa, ameshahamia wapi? Madina. Na wewe tunajua sana wewe ni kipenzi cha huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa chagua moja kati ya mawili. Ukitaka kumfuata mtume huku alipokwenda, basi hata kila kitu, kwa sababu umekuja hapa mikono mitupu. Lazima uondoke kama ulivyokuja. Acha mali zako, acha kila kitu. Vinginevyo endelea kubaki hapa, ubaki na mali zako. Bwana huyu akaangalia thamani ya vitu alivyokuwa navyo, majumba na hivi na hivi, na akaangalia thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaona thamani ya mtume ni kubwa zaidi kulikoni vile ambavyo anavyomiliki. Akaamua bwana yule kuacha kila kitu katika mji wa Maka, akaenda Madina kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kwamba qul, waambie hao wanadamu, in kana abaukum, ikiwa baba zenu, wa abanaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali ambazo nyinyi mnazichuma, ambazo nyinyi mnazimiliki, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambazo mnaogopa kufilisika, Yani mtu anaogopa asifilisike. Wa masakinu tardawnaha, na majumba ambayo nyinyi mnarizika nayo mnayapenda. Ikiwa vitu hivyo vyote ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, ni vitu ambavyo mnavipenda zaidi kwenu nyinyi kulikoni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatarabastum, basi nyinyi endeleeni kufanya hivyo, basi nyinyi kaeni kwa hali yenu hiyo hiyo, hata yaati Allahu biamrihi, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakapoteremsha jambo lake, ima atakapoteremsha nini? Kiyama. Lakini akasema wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu siku zote awaongozi watu waliokuwa ni mafasiki. Kwa maana gani? Ikionekana wewe mapenzi yako unapenda mali, unapenda majumba, unapenda fedha kulikoni mapenzi ya mtume, kwanza wewe ni fasik. Muumini wa kweli hawezi akawa na mapenzi kupenda vitu vingine kulikoni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndio maana tukaambiwa kwamba mimi na wewe kaa ujichunguze, uangalie kwamba mapenzi yako yamebeba.